Alikuja ananisemea, mama mdogo, mimi bila kwenda Dar na baiskeli kusapoti Simba, sijui maisha yangu kama yanaweza yakawa, sitalizika nikifa bila kuendesha baiskeli mpaka Dar.
Ni mzazi wa kijana Audax mwenyeji wa mkoa wa Kagera ambaye ameamua kuendesha baiskeli kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam, umbali wa kilomita zaidi ya 1400, lengo ikiwa ni kushuhudia sherehe ya Simba Day. Na hapa anaeleza kila kitu juu ya safari hiyo ya kijana wake.
Mimi ni Ana Joyce Petro, mkazi wa Igombe Kashekuru, kata Nyakato. Huyu mwanangu ni mtu wa Biharamulo, anazaliwa na dada yangu. Alitoka Biharamulo akaja huku kwangu, tukaishi wote pamoja, sasa hivi ni miaka 2. Lakini ndoto yake alikuja ananisemea, mama mdogo, mimi bila kwenda Dar na baiskeli kusapoti Simba, sijui maisha yangu kama yanaweza yakawa, sitalizika nikifa bila kuendesha baiskeli mpaka Dar. Wakati pale familia yote ya mzee Akile wote alikuta ni wana Simba dam dam dam. Na si tukakaa kikao tukaona bwana huyu kama ni ndoto yake lazima tumweke nguvu zote ili ndoto yake ifike, asiende na laana akifariki. Na yeye akawa tayari kukubali kwenda na baiskeli. Ndio tukaanza ratiba ya kumsaidia kutengeneza baiskeli, kuweka vyombo vidogo vidogo, na wanasimba wengine wakatusaidia saidia walio karibu na sisi mpaka baiskeli ikakamilika mdogo mdogo, vingine baada havijanani, lakini tukaona muda wa tarehe 8 wa 8 tukikalia kutengeneza baiskeli, uwezo wetu mdogo, muda utaenda, nieli aende taratibu kuanzia tarehe 1 ili kufika tarehe 8 awe tayari aidha ameshafika, kwa kutegemea watakaomsaidia njiani humo na wanaotusikiliza wamsaidie saidie humo njiani, baiskeli iharibike atengeneze, maji ya kunywa, chakula, sehemu ya kulala, mfano kama tawi la Simba anakofikia wampokee, polisi akifikia sehemu za polisi wampokee. Yani mwenye moyo wa kusaidia amsaidie.
Kama sehemu ya wazazi haikuwapa hofu kwa kiasi chochote kile, labda kuona kwamba hii njia ni ngumu kutoka hapa mpaka Dar es Salaam kwa sababu ni kilomita zaidi?
Tunajua kabisa kuwa ni njia ni ngumu, lakini ukimuhusisha Mungu atamtangulia na atafika vizuri, kwa sababu ni ndoto yake ina miaka mingi. Kilichomfanya awe na ndoto hiyo ya kuendesha baiskeli ndo kitamfanya afike salama. Yaani sisi tunachotaka tukione ni kwanza kabisa afike kwenye Simba siku ya sherehe yao kwanza kabisa, sababu ndoto yake ndo itakuwa imefanyeje, imekamilika. Ila tunachokiomba wana Simba wote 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 wampokee vizuri, lakini yeye ndoto yake ni kupanda baiskeli mpaka Dar. Kwa hiyo sasa hivi tunaomba na Mungu atusaidie, na nyie sala zenu mziweke, aende asikumbane na matatizo mengi njiani, tusaidiane kumuombea aweze kufika salama. Tulianza tunajua kwamba Natania, sababu hatujawahi huku mkoa wa Kagera au Bukoba kabisa, mkoa wa Kagera wote hajawahi kutokea mtu wa kuendesha baiskeli mpaka Dar. Tukaanza kujiuliza wewe utaendeshaje? Lakini tukajua kwamba Simba kama Simba wao huwa wanaanzisha kitu, Yanga ndo wanamaliziaga, ila Simba ndo Simba. Simba ikianzisha kitu lazima ikimalizie. Kwa maana hiyo na yeye tuna hakika kwamba kwa kuwa yeye ndo mwanzo, ndo yani ndo wa kuanza huku kutoka huku kwenda Bukoba nani Dar na baiskeli, atafika. Na waomba Watanzania wote, wana Simba wote, nguvu moja, na tuendelee na nguvu moja, tumsaidie mwanangu aweze kufika vizuri, kamchango kidogo kidogo wa 200, wa 500, wa 1000, kila mtu atakavyojisikia. Namba yake ya simu ni 0 6 2 4 8 6 4 0 0 4. Jina litakuja Ana Joyce ko kuongeza Petro.
Jina naitwa Fauzu Binamungu, katibu wa tawi la Kichwabuta Bukoba Manispaa. Mimi huyu kijana alikuja anauliza ofisini, baadaye akanifuata kazini, akanielezea ndoto yake. Na mimi nikamwambia baada ya kuona baisikeli yake haiko sawa, nikamwambia bwana, Dar es Salaam unaweza kwenda kwa sababu kuna wengine walishawahi kutangulia huko mikoa mingine wanaenda na mguu. Unachotakiwa kufanya, nikampa moyo, baisikeli itengeneze ikamilike vizuri, kwa sababu Dar es Salaam ni mbali na inaielewa, kwa sababu kule ni kilomita 1500 na point hivi. Kaambia jipange, ukishajipanga mimi nafikiri kama tawi, kama uongozi, kama wanasimba Bukoba tutaandaa jinsi ya kukuaga. Baisikeli sio ya gia, hii ni baisikeli zetu za zamani. Na baisikeli dalili mmeiona, lakini yeye kwa sababu ana ndoto, anajua 100% kwamba atafika. Na naamini na mimi kuja kumaliza wiki tatu atakuwa amefika Dar es Salaam. Tutakufanya sisi kama wanasimba Bukoba tumemuombea, tumemsaidia kadiri ya uwezo wao. Yaani sisi tumepambana kumpa hata moyo, kwa sababu Dar es Salaam inahitaji moyo. Huyu hajawahi kufika Dar es Salaam. Wana Simba tumuombee, kwa sababu Simba ni nguvu moja. Mimi naamini Simba popote pale ipo, hata akitoka hapa kuja kufika Muleba, Biharamulo, Geita, wapi pote huko, yani kuja kufika Ushirombo, yani pote Simba ipo, mpaka Dar es Salaam atafika mwenye chochote, kwa sababu Simba tuna network kubwa. Simba ni nguvu moja. Baada ya kufika sehemu yoyote atakapofika anajitambulisha, mimi ndio nimetoka Bukoba na baisikeli kwenye tawi la Kichwabuta. Yani hapa ndiye ameanzia kwenye tawi. Sisi kama wana Simba viongozi tumebariki, tunamuombea kesho Mwenyezi Mungu akiwa amemjalia na afya njema aanze safari yake vizuri, na bahati nzuri tutakuwa tunaona, kwa sababu hii Millard Ayo ni mtandao mkubwa, tutaona kwamba kila sehemu atakuwa anafanyaje anapofikia.